Wa TBC.
Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa nchini JKT Brigedia Jenerali Michael Isamuhyo amesema serikali inawategemea vijana waliopitia mafunzo ya awali ya kuruti kuwa mfano wa uzalendo badala ya kuingia katika makundi ya uchochezi na yanayohatarisha amani ya nchi. Mkuu huyo wa JKT ameeleza hayo katika hotuba yake iliyosomwa kwa niaba yake na Kanali John Mbungo katika sherehe ya kumaliza mafunzo ya miezi mitatu kwa vijana zaidi ya 1000 yaliyofanyika katika kikosi cha JKT Mafinga. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga kutoka Iringa.
Ukakamavu wa vijana kuruti kwa mujibu wa sheria kundi Magufuli. Brigedia Jenerali Isamuhyo amesema itakuwa ni fedheha kwa taifa ikibainika kuwa vijana hao waliopikwa kwa misingi ya uzalendo wameshiriki matukio ya ujangili na migomo vyuoni isiyo na tija.
Kwa mafunzo mliyoyapata, kamwe hamtakuwa miongoni mwa Watanzania wachache wanaoshabikia mgawanyiko miongoni mwetu kwa misingi ya itikadi za vyama vya siasa. Na watarajieni kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli katika harakati zake za kupiga vita rushwa, ufisadi, uzembe, kufanya kazi kwa mazoea.
Kwa upande wao, vijana waliohitimu wametoa wito kwa vijana wenzao nchini kushirikiana na serikali kuendeleza amani na mshikamano na kutumia changamoto kuwa fursa za kujiletea maendeleo.
Sisi wazalendo kuweza kuhakikisha amani na kuwepo ili tuweze kujenga nchi yetu ya Tanzania.
Kubwa kuliko tulifundishwa nidhamu ya hali ya juu. Yaani hapa naweza nikasema mimi ni kijana niliyekamilika na nidhamu ya kutosha.
Mkuu wa kikosi cha jeshi 841 Mafinga, Luteni Kanali Hamisi Maiga, amesema vijana hao wapo tayari kulitumikia taifa, huku mkuu wa wilaya ya Mufindi Jamhuri William akitoa wosia.
Serikali ina mategemeo makubwa sana na ninyi, na ndio sababu mmekula kiapo. Baada ya kuwa mmekula kiapo, kumbukeni kwamba ninyi sasa ni jeshi la akiba.
Mahali ambapo machafuko yanatokea ni mahali ambapo mamlaka haziheshimiki, na usipoheshimu mamlaka, maana yake unaleta fujo, unaleta vurugu.
Irene Mwakalinga, TBC, Mufindi.